Crazy Rocket now available on PMBet.
Assalamu alaikum. Awali ya yote tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa siku ya leo, lakini kwa kipekee kabisa niwashukuru wanasimba ambao tumeambatana hii leo kufika kwenye kituo hichi kuambatana kwa pamoja kuja kutoa kile ambacho tumejaliwa kutoa kwa msaada na ufadhili wa Mo Dewji Foundation. Na kwa kipekee kabisa ni washukuru wanasimba kutoka Mwanza ambao wamewasili Dar es Salaam kwa ajili ya tamasha letu la Simba, na wenyewe vile vile wamesikia leo tuna shughuli hapa, wakaamua kuambatana nasi. Kwa hilo tusemeni asante sana, na hiyo ndio dhana nzima ya Simba nguvu moja. Tupo tunamalizia mtiririko wa matukio ya wiki ya Simba, na hili ndio tukio letu la mwisho katika wiki hii ya Simba, na tukio letu la mwisho ni hili la kuja kutoa msaada hapa kwenye kituo ambacho kiko Mabibo. Tumefika hapa hii leo tukiambatana na wenzetu wa Mo Dewji Foundation kwa ajili ya kuja kutoa misaada wa vitu mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia kuja kuwapa wenzetu ambao wanaohitaji na vitu hivyo. Sisi Simba Sports Club tumekuwa na huo utamaduni, tunapokuwa na jambo letu lolote lile, iwe ni mechi za kimataifa, iwe ni mechi kubwa, ama iwe ni kuelekea Simba Day, tunakuwa na utaratibu wa kutoa ama kurejesha kwa jamii, ikiwa ni sehemu ya Simba Sports Club, lakini vile vile ikiwa ni kutafuta baraka kwa Mwenyezi Mungu. Nyote ni mashahidi, hasa waandishi wa habari, tumekuwa wote kwenye safari yetu hii ya wiki ya Simba. Kasoro jana wengi hamjaja, mmeshindwa kuamka asubuhi kuja kwenye mbio, lakini wiki nzima tumekuwa pamoja na tumekuwa tukifanya matukio mbalimbali ya kijamii ikiwemo kula na watoto yatima ambapo tuliifanya Ijumaa iliyopita pale Magomeni, na leo hii tunakuja hapa ama tumekuja hapa Mabibo kuja kutoa msaada wa vitu mbalimbali kwa watoto ambao wanalelewa kwenye kituo hiki. Lakini baada ya kufika hapa kupitia kiongozi wa kituo hiki tumesikia mahitaji yao mengine ambayo wanahitaji, ikiwemo kupata sehemu kubwa zaidi ya kuwalea watoto hawa, na kama haitoshi kuwasaidia hasa wale ambao wanaendelea na masomo yao. Na jambo zuri ni kwamba mahitaji yote ambayo wameyahitaji, hasa mahitaji ya kielimu, ni katika programu za Mo Dewji Foundation kuwasaidia watoto kutimiza malengo yao hasa ya kielimu. Kwa hiyo hilo tumelipokea Ustadh, na Mo Dewji Foundation tajiri yuko hapa, mwakilishi wake. Maana yake ni kwamba wanakwenda kulifanyia kazi hilo. Na mimi wito wangu ni mmoja, ama rai yangu ni moja. Utaratibu ni kwamba lazima watu waombe, kwa maana kwa apply ili waweze kupata hizo nafasi kutoka Mo Dewji Foundation. Lakini wale watu ambao wanatokea katika mazingira kama haya hapa tulipo, wangeweza kupewa kipaumbele zaidi, badala ya kuomba tukawafikia, tukajua wanafunzi wangapi wenye uhitaji huo, na tukawachukua kama special appearance kutoka kwenye vituo hivyo ili tuweze kuwasaidia. Inawezekana hilo mama?
Inawezekana.
Inawezekana. Kwa hiyo utachukua namba ya shekhi hapo, mtakuwa mkiwasiliana ili kujua ni watoto wangapi wanatoka advance wanakwenda chuo kikuu, na Mo Dewji Foundation inawasaidiaje vijana hawa kwenda kutimiza malengo yake. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, niseme asanteni sana kwa kujumuika nasi. Asanteni Mo Dewji Foundation kwa kushirikiana nasi kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda sawa sawa. Tumekuwa pamoja kuanzia kwenye utoaji wa damu kwenda kupata chakula cha watoto na watoto yatima, na leo hii tunakamilisha mtiririko wa matukio ya kijamii kwa kutoa msaada hapa kwenye kituo ambacho kiko Mabibo. Lakini asanteni sana kwa kutupokea na niwapongeze viongozi wa kituo hiki, walezi wa kituo hiki kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuwalea na kuwasimamia watoto hawa, na hiyo ni kazi ambayo malipo yake Huwezi kuyapata duniani. Yaani hakuna malipo hapa duniani unaweza kuyapata yenye thamani sawa na mnavyojitolea kuwalea hawa watoto. Kuna watu wanashindwa kukaa hata na watoto wa ndugu zao tu wa kuzaliwa nao, yaani mtoto wa kaka yake mtu hawezi kumlea, mtoto wa dada yake mtu hawezi kumlea, lakini ninyi mnakaa na watoto ambao hamuwajui kabisa, mnaweza kukaa nao. Hiyo anayeweza kulipa fadhila zake ni Mwenyezi Mungu pekee. Kwa hiyo msichoke kuendelea kuwalea watoto hawa, msichoke kuendelea kuwahudumia. Mwenyezi Mungu hatowatupa kwenye upande wa malipo. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana, na sasa tumkaribishe Sheikh Chiko aje atupatie ushindi hapa. Sheikh, karibu sana bwana.